Mtu hapendwi eti kwa sababu hana mke au kwa sababu ana mke. Mtu anapendwa kutokana na kile anachokitengenezea watu. Au kijana hajaoa anaweza kaniharibia hata watoto. Lakini ukishakuwa tayari umeshaoa, hata ukikwenda kumuomba mzazi mtoto wake, anamkupa kwa sababu anajua una mke. Kwenye baadhi ya movie fulani fulani natakana Tambwe yeye kama Tambwe, kwa sababu ana mke wake, kuna baadhi ya vitu ambavyo natakana pia kuvipunguza katika kujipa heshima na kumpa heshima mke wake.
Platform Show. Platform Show.
Na wapenzi watazamaji wa Platform Show, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri vile vile hapa nchini Burundi ninaye Mugisha ambaye amekuja kutoa sapoti yake kwa mwigizaji mwenzie Tambwe Remi. Kwanza nikukaribishe, na umejisikiaje, maandalizi yako vipi hapa ulipofika?
Hapa tuko harusini, hapa tuko harusini, na harusini kama kawaida ni furaha, ni starehe, ni kufurahia, ni kusherekea kama kawaida. Maandalizi naona yako vizuri tu kama kawaida.
Okay.
Ndio.
Na Tambwe unamfahamu kama nani au ni yupi, yupo kama nani kwako?
Tambwe ni rafiki yangu tu, jamaa yangu, alafu na ni mwigizaji mwenzangu. Kwa hiyo kuna umuhimu kusapotiana katika jambo kama hili la litukufu. Mimi naliita jambo litukufu. Ni vyema kusapotiana kwa sababu si vyema mtu kama hata asingekuwa Tambwe, mtu ambaye labda mnafahamiana katika njia moja ama nyingine, alafu anafika katika hatua kama hii, alafu usifiki kumsapoti, inakuwa sio jambo la ustaarabu.
Okay.
Ndio. Yeah.
Na kwa wale ambao wasanii wanachukulia ndoa kwamba ni kitu ambacho akiingia lazima atachuja kwenye usanaa yake au atarudi nyuma, unawaambia nini?
Najua mimi niseme kwamba hizo ni fikra potovu, ni fikra za kishetani. Kwa sababu mtu hapendwi eti kwa sababu hana mke au kwa sababu ana mke. Mtu anapendwa kutokana na kile anachokitengenezea watu. Kwa hiyo mambo ya kuoa au kutokuoa hayahusikani kabisa katika hizo kazi. Isipokuwa mimi niseme tu kwamba mtu unapokuwa kama hauna mke, kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuvifikia. Kwa sababu unapokuwa hauna mke, kwanza unakuwa uko mwepesi sana kutoka na kila mwanamke yoyote yule ambaye unakutana naye barabarani. Alafu na kutoka na kila mwanamke yote ambaye unatoka naye barabarani inasababisha baadhi ya wasanii wengi sana hawafiki kwenye hatua za kimaisha, kwa sababu unajikuta mtu anajikokotea mikosi, nuksani, unaona, kwa sababu yeye anacheza na wanawake, kila mwanamke ambaye anakutana naye. Lakini unapokuwa ameoa kidogo inakuwa ile katika Kifaransa ni garde fou, maana yake unakuwa katika njia moja ama nyingine unakuwa umejiwekea ulinzi fulani na unafanya kazi zao kwa utulivu. Pia inaongeza heshima. Inaongeza heshima katika maisha. Yule ambaye alikuwa anakuona labda unamuita binti yake, labda unamchukua mtoto wake bado mdogo, anakuwa na wasiwasi, huyu kijana hajaoa anaweza kaniharibia hata watoto. Lakini ukishakuwa tayari umeshaoa, hata ukikwenda kumuomba mzazi mtoto wake, anamkupa kwa sababu anajua wewe una mke. Huwezi ukaingia katika ufidhuli au uhuni. Lakini unaona, ndio maana faida za kuoa ni nyingi sana kuliko kuikaa katika ubachela.
Okay.
Ndio.
Na kile ambacho unaweza ukamwambia Tambwe afanye kitu gani, aepukane na vitu gani ambavyo vinaweza kumsaidia ili ndoa yake iweze kudumu?
Bwana Tambwe ni kwamba kwa sasa anabadilisha CV ya maisha.
Okay.
Kama kuna baadhi ya mambo ambayo atatakikana yeye kama yeye kuyabadili. Yaani atalazimika kuyabadili kwa usalama wa ndoa yake, kwa usalama wa heshima yake. Hata kwenye kazi zake hizi. Unajua alivyokuwa labda bado bachelor na kwa sasa kuna patakuja utofauti. Ya yale mawasiliano au mikogotano na wabinti wa binti tofauti na nini, atakana kuyapunguza pao na pao heshima, pao mipaka fulani. Hata niseme kwamba hata baadhi ya sini kwenye baadhi ya movie fulani fulani natakana Tambwe yeye kama Tambwe, kwa sababu ana mke wake, kuna baadhi ya vitu ambavyo natakana pia kuvipunguza katika kujipa heshima na kumpa heshima mke wake.
Okay.
Kwa sababu mtu unapokuwa umeshaoa kuna baadhi ya mambo lazima yabadilike. Mimi huwa nitashangaa na nitastaajabika kuona kwamba kuna watu ambao wanakutana kaoa lakini hana utofauti na jinsi alivyokuwa kabla hajaoa na ameshaoa. Kuna wengine hata unafikia kuambia hata watu kwamba hawajaoa na wanawake zao, lakini akikutana na mwanamke labda akamwona ni mzuri kwa macho yake, anamshinda labda mke wake kwa uzuri wa kiinje, anataka kubadilisha kauli, kubadilisha msimamo kwamba mimi sijaoa. Unaona, anamficha kabisa mke wake. Hizi ni tabia za kishenzi. Mimi nasema ni tabia za kishenzi kwa sababu Bwana Tambwe, kama umeshika maamuzi, mimi niseme kwamba hakuna aliyekuforce. Hakuna aliyemforce Bwana Tambwe. Maanake aliona kwamba huyu binti wa watu ndio ambaye anafanya nini, anamfaa katika wale wote ambao ameshawaona, katika wale wote ambao wamemshabikia. Kwa hiyo ameona kwamba huyu ndio anayemfaa.
Kwa hiyo abaki kuwa mke na azidi kujiheshimu kama mme wa mtu. Itamsaidia na itaongezea baraka kwenye kazi zake.
Okay.
Asiwe na hizo fikra za kishetani kwamba eti mtu akioa kwamba anapunguza mashabiki. Si kweli. Hizo ni fikra za kishetani.
Okay.
Ndio.
Na tutoke kwenye upande wa sherehe hizi za Tamu kuoa siku ya leo, tuje kwenye upande wa sekta sasa ya movie. Burundi ni nchi ambayo kisanaa inakwenda inakuwa taratibu taratibu sana, na watu wanajiuliza kwa nini waigizaji wapo lakini sanaa yetu bado inaendelea kuwa inasuasua, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Hii inatokana na nini?
Sababu tu ziko nyingi, sababu ziko nyingi za kufanya sanaa inasua. Mimi niseme kwanza kwamba kwanza watu tusiwe na haraka. Watu tusiwe na haraka. Kila jambo lina hatua yake. Kila jambo ni taratibu, tutafika tu kule ambapo tunapopaota kwamba tunapotegemea kwamba tutafika. Lakini twende taratibu. Alafu jambo la pili, ziko ambazo sababu ambazo zinafanya baadhi ya mambo yanakwama kwama, hatufiki kwenye mafanikio, hatufiki kwenye maendeleo makubwa, sanaa yetu haipai zaidi. Moja mwa sababu hizo kwanza ni umaskini mwingi.
Okay.
Pako umaskini mwingi sana. Unaona, unakutana msanii ndo anapambana na hali yake, anapambana kuandaa filamu, anapambana kuitengeneza filamu mpaka filamu inafika mwisho. Unakutana ni nguvu zake msanii. Hakuna wadhamini wa wanaosapoti sanaa Burundi. Hilo ni mojawapo. Alafu jambo la pili pia niseme kwamba ni katika kule kutokujielewa kwa wasanii. Unakutana mtu ni msanii lakini bado hajajielewa kwamba yeye ni kioo cha jamii. Unaona, anafanya hivi afu anachanga na vingine. Unakutana kwenye makundi mengi sana wapo wanakuja kufanya mazoezi haya, lakini unakutana mengine ya kishetani yanaingilia tena ndani kule. Unakutana mtu kuliko afanye kazi iliyomleta, unakutana watu wanaanza kuingilia katika mambo mengine. Anafanya hata wale watazamaji au wale wazazi au wale watu ambao karibu yetu wanaona kama sanaa ni uhuni, sanaa ni ufedhuli, kwa sababu walikwenda binti zetu wale, binti fulani alipeleka mimba pale, binti fulani ilikuwa hivi, binti fulani ilikuwa hivi. Unajikuta watu tunapatia sanaa picha ambayo sio, kutokana na sisi wenyewe, baadhi ya watu ambao hawanajiingia wanadumbukia katika sanaa lakini hawajielewi sanaa ni kitu gani na kunatakikana kitu, kwa sababu unapokuwa katika sanaa kwanza ujue kwamba wewe kwanza ni kioo cha jamii, watu wanakutazama wewe, unaongea vipi, unavaa vipi, unatembea vipi, unaishi na watu vipi. Watu wasifikiri kwamba sanaa ni unaenda pale action uanze kuigiza yamekwisha tayari, umekwenda kwako, umeenda mambo yako mengine ya kiuni kiuni, ya kishenzi kishenzi, kwamba sanaa na maisha yangu tofauti. Kwa sababu unapoingia katika sanaa watu wanakutazama. Sanaa ni unaigiza uhalisia wa maisha ya watu. Kwa hiyo sasa unapotoa vitu ambavyo unatoa nasaha kwenye movie zako, alafu huku kwako au kwenu bado ungali wa maajabu ajabu na tabia za kishenzi kishenzi, tabia ambazo hazifai hazipendezi, basi hata kuna kitu fulani kitapunguka katika ule ujumbe wako unaotoa katika filamu. Kwa hiyo yale maneno wanasema kwamba tabia huwa ina sauti kubwa kuliko maneno tunayoongea. Tabia huwa ina sauti kubwa sana kuliko sauti ya maneno ambayo tunayatumia. Kwa hiyo mtu anaweza akajifanya yeye ni mtakatifu, akaongea kwenye mamaiki, kwenye nini na nini, lakini wale wanaoishi naye wakasema huyu ana laana ya Mungu, huyo watu wasiomjua ndio wangefanya hivi. Unaona kwamba kuna baraka ambazo tunazipunguza kwenye sanaa. Kwa hiyo hilo pia linachangia watu tunachanga mada afu hatujielewi. Unaona, na kila mtu anaona kama anaweza, kila mtu anaona kama anaweza. Yani hakuna ule ushirikiano, hakuna kule kusaidiana.
Okay.
Bwana, hichi kitu mimi kuna mtu ambaye amenitangulia, acha nimsogee ili kufika kwenye hii hatua ilikuwaje?
Okay.
Sisi tunajifanya kama tunaweza yote, unaona, tunadumbukia, tunataka sisi wenyewe tufike, tutafika tu, hakuna nikienda kumuuliza jamaa fulani atavimba kichwa, ataona kama yeye ndo ananishinda. Wakati hatuwezi kuwa sawa katika mambo yote. Tuache sanaa tu. Mambo yote ya duniani hayako sawa. Jinsi wewe unavyoshika mic, unavyoongea, labda kuna mwingine ambaye labda wewe unamshinda na kuna mwingine anakushinda, unasikia kwa, lakini nyote mko katika ule ile, nyote ni watangazaji.
Okay.
Tukubaliane kwamba hatuwezi kuwa sawa kimiaka, kiexperience, mambo yote hatuwezi kuwa sawa. Kumbe tutazame yule ambaye anatushinda, ima experience ya miaka, ima uwezo, ima talent. Tusogeleane, tusogeleane, tuambizane. Na ukisogelewa, mtu akikusogelea usioni kwamba wewe hapana. Msaidie mwenzako.
Okay.
Bana, hiki kitu ili ufanikishe pita hivi.
Okay.
Na kitu hiki kitaanza kupita hivi. Sasa sisi katika sisi tunakutana mtu anafanya vitu ambavyo labda havifai, havipendezi, wewe unakaa kimya, atajijua. Atajijua, na tuko wagumu wa kupokea ushauri. Kwa hiyo inakuwa ni bala kusema tufike kwenye hatua ni mtihani. Alafu la mwisho pia, hatuchezi vitu ambavyo raia wanahitaji.
Okay.
Hatuchezi vitu ambavyo viko katika maisha yetu sisi ya Kiburundi.
Okay.
Lazima watu wajue kwanza tuko sehemu gani, tuko mwinchi gani, mila za hiyo nchi ziko vipi. Tusicheze vitu ambavyo kukopi kopi kule nje, wale wana mila zao. Sasa tukicheza vitu ambavyo haviendani na mila zetu, pia tunapunguza ile nguvu Ya ile kazi yetu. Lakini tukicheza vitu ambavyo viko sambamba na mila zetu, haviendi kinyume na mila zetu, basi tutakuwa tuna nguvu fulani, alafu na Mungu pia atatubariki. Lakini tukikwenda tu kwenda jamaa fulani kacheza filamu fulani, Kalumba aliwahi kucheza filamu iko hivi, sijui yule amecheza filamu iko hivi, wale wana mila zao, sisi tuna mila zetu. Kwa hiyo tu pia hatuheshimu ile miko yetu, zile taratibu za mila zetu sisi kama sisi Warundi, kama Waafrika, bado tuna vitu vya kuigaiga. Alafu unakutana mtu hata katika uigizaji, hata ile accent ya kuongea unasikia anataka achonge chonge kama Mtanzania nini, unasikia bwana. Sasa unakutana hii tabu, tuongee, tufanye vitu vya uhalisia wetu jinsi tunavyoishi sisi hapa, ndio mambo yatakwenda vizuri. Ndio.
Na nadhani baba harusi kama sijakosea anaingia. Miongoni mwa vitu ambavyo lazima watu tufurahi na tusherekee, tuenjoy ni sherehe ya ndugu yetu. Na tutoke kwenye hili swala la nini kitu gani.
Ndio, ndio.
Sasa Mugisha, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mmefanya vizuri miaka kama 10 iliyopita hivi filamu, maana tulikufahamu kwa jina la Mugisha kupitia filamu.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi Mugisha imeonekana kwamba ile nguvu aliyokuwa nayo kipindi hicho na leo imekuwa ni tofauti. Hii inasababishwa na nini?
Mimi niseme kwamba unajua kwanza hali ya hewa imebadilika. Mfumo wa kazi umebadilishwa. Zamani hapo hiyo miaka yenye kwisha, miaka 10 yenye kwisha, palikuwepo ma CD, tulikuwa tunaperuzi ma CD zinasambaa katika watu, watu wanapata CD, lakini kwa sasa CD zimeshatoka katika nani mwatu hivi sasa kunakuwa ni maflash. Kusema eti utengeneze filamu yako itie kwenye flash usambazie watu maflash ni vigumu. Kumbe sisi tunafaa tunakwenda wapi katika ulimwengu wa YouTube? Kwa hiyo wale ambao wako YouTube ndio wana enjoy, wanafaidi kazi zetu, wanaona kwamba tupo na tunafanya vizuri, na wale ambao bado hawajatunukiwa na YouTube ndio wanaona kwamba mbona jamaa hayupo? Mbona jamaa hayupo? Kwa sababu gani? Hawapati vitu vyetu. Alafu pia na TV yetu pia ya nchi inatuua sisi, inatuficha. Haitupatii kipaumbele. Ndio maana natumia fursa hii pia kutoa ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wetu, hili jambo kwa kweli waweze kuliangalia katika TV yetu ya nchi hizi, TV ambazo za nchi yetu hizi, wajaribu kuwa wanapitisha filamu zetu. Filamu za Warundi zipo nyingi sana, vijana wana vipaji vyao, ziko nyingi zenye maadili, zenye mafunzo mazuri, ziko nyingi. Kwa hiyo wasapoti pia katika hilo ili kuzidi kutangaza na kukuza sanaa ya movie.
Na upande wa YouTube umeuzungumza swala la YouTube. Hivi kwa wale ambao wanatumia japo ni wachache wanakupata vipi upande wa YouTube?
YouTube ukiandika Mugisha Hassan unapata kazi zangu. Hivi kwa sasa niko natengeneza filamu za season ndio zinapita pale. Ndio.
Na season ipi ambayo sasa hivi
Hivi kwa sasa iko season inaitwa Ichamwa Chumugisha ndio inaitwa, ndio ambayo iko na trend kwa sasa. Ndio.
Na kidogo angalau kile ambacho ulikuwa unakitarajia kukipata unakipata.
Kweli namshukuru Mungu. Unajua si shukuru kidogo hata kikubwa wazee kashukuru. Kwa sasa kuna hatua kubwa sana kwa sababu pale nifanye kama vile tunatumika, tunafanya kazi na wazungu, na wazungu hawasaliti. Wazungu hawawezi akafanya mwisho wa mwezi akakuletea vurugu, hapana. Wako vizuri on time. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana na tunamshukuru Mungu sana kwa hatua ambayo tumeshaifikia, na pia tunashukuru tena mashabiki zetu ambao wanazidi kutufuatilia kwenye movie zetu na kutusupport zaidi kabisa. Ndio.
Na tumalizie kwenye upande wa kaswida. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mnaimba kaswida. Kaswida kwa wale ambao wafahamu ni nyimbo ambazo zipo katika upande wa dini ya Kiislamu ambazo zinatukuza dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume. Baadaye tulikuona unaimba kaswida. Hii ilikuwa kuwaje mpaka ukatoka kwenye filamu na kuingia kwenye kaswida ukaifanya vyote kwa pamoja?
Mimi niseme kwamba katika kuimba pia ni moja ya vipaji vyangu. Kwa hiyo natumia vipaji vyangu kuhakikisha kwamba nafikisha ujumbe ambao natakana kufikisha kwenye jamii. Kwa hiyo ni katika ile ile mfumo wa kutoa ujumbe kwenye jamii, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinafikisha ujumbe kwa watu wengi kwa muda mchache, pia katika nyimbo imo. Hilo ni katika njia mojawapo ya kufikisha ujumbe, na bado tunaendelea kama kawaida. Ndio.
Na kuzipata kaswida zako unatumia njia gani ili kufikia watu?
Kwa sasa tuko YouTube kama kawaida na tumeshafungua studio kwa sasa. Studio yetu iko Charama, sehemu inaitwa ku barabara kuja Prodeash ku pancarte pale, unapanda juu utaukiliza tu studio ya Mugisha iko wapi pale ipo. Ukihitaji kazi zetu, kazi zetu za mpya na za sasa za zamani zipo zote pale.
Okay.
Ndio.
Na kitu gani ambacho unawaambia mashabiki kwa kumalizia?
Mashabiki niwaambie tu kwamba tuzidi kusapotiana na wekae mkao wa kula zaidi, kwa sababu kazi zipo nyingi tu sana, na mzidi kusapoti vijana ambao wanajituma kwa sasa katika utangazaji pia kwa kusapotini na nyie kesho kesho kutwa muwe na maendeleo ya kimaisha, kiroho na kimwili kama ninavyosema kila mara. Yaani na maendeleo kesho kesho kutwa uze hata nyumba nzuri, gari nzuri kutokana na kazi yako.
Amin.
Hiyo ni baraka ya kazi. Pia tuzidi kusapotiana zaidi, ndio itakuwa bora zaidi.
Na nashukuru kwa muda wako.
Pia na mimi nashukuru sana.
Naam, ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia alikuwa ni Mugisha, mmoja kati ya wasanii.
Ambao wamefanya vizuri sana. Kama wewe ni kijana ambao umezaliwa hizi siku mbili tatu kidogo, unaweza kuwa unapata makengeza kidogo kuhusiana na huu mwamba. Alitengeneza filamu ambayo inaitwa Mugisha. Ni moja kati ya filamu ambazo zilipata umaarufu mkubwa sana hapa nchini Burundi na kuweza kufanya vizuri sana sana, kupendwa na watu wengi. Na kwa taarifa ambazo ni sio rasmi, niseme tafiti ambazo sio rasmi, ni moja kati ya filamu mbili ambazo Burundi wanajivunia kwa sasa ambazo zimefanya vizuri, watu wameweza kuzikubali sana kwa sana. Moja ambazo naweza nikaizungumzia ni filamu ambayo aliweza kuicheza nguli wa filamu hapa nchini Burundi, anafahamika kwa jina la Ngabo Leonce Ngabo Kumrazi. Ni moja kati ya wasanii wa zamani ambao wamefanya vizuri vile vile. Ukiangalia filamu ya Mugisha alifanya vizuri vile vile. Mwamba huyu ambaye ametoka hapa anafanya vile vile muziki wa kaswida. Kwa hiyo kama alivyosema, tembelea channel zake za YouTube na mitandao mingine ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na huyu mwamba. Alikuwa ni mimi mfano mtangazaji kama ilivyo ada Platform Show. Ukitaka kula chakula ambacho ni kizuri, ndugu yangu, siku zote mimi naongea na hiki kitu ambacho nakizungumza, usifikiri kama natania. Maeneo pekee ambayo unaweza kupata chakula ambacho ni kizuri kimepikwa kwenye ardhi ya Kiafrika ya Kiburundi ni Casablanca. Pale utapata ubwabwa ambao uko vizuri sana, nyama na vitu vingine, mazagazaga ya chakula ya hapa na pale. Namba hiyo inapita hapo kwenye screen yako baja ndugu yangu. Kwa hiyo jaribu kuwapigia au kuwatafuta popote pale ulipo, unaweza ukabuki au ukaoda chakula chako hicho na kuweza kwenda kukichukua na kwenda kukila nyumbani. E bana, mimi sina la ziada, hata nikuache tu. Alikuwa ni mimi mfano mtangazaji kama ilivyo ada yetu ya Platform Show M28. Kwa wale ambao mna sauti ambayo haina makengeza na ina tuseme ina scratch kidogo kama CD. Alafu nyuma ya kamera ninaye mwanangu Classic Bilali anakupa kitu kizuri. Tupo Afrika leo. Unaona kama leo tupo Afrika bana. Afrika ni moja kati ya bara ambalo lipo vizuri sana, limejaliwa vitu vingi sana, na ndipo ambapo tunaambiwa kwamba ni mtu wa kwanza ukiachana na zile dini zetu ambazo tunaambiwa kwamba ni Adamu, hatujui alikuwa ni wa nchi gani, lakini tunaambiwa kwamba Afrika ni moja kati ya mabara ambayo yana chembe chembe ya mifupa ambayo iliweza kugunduliwa na kusemekana kwamba ndio bara ambalo limepatikana mtu wa kwanza. Tusibishie wanasayansi, huenda wana ukweli ambao wanaofahamu wao. Lakini ukweli unaujua wewe kulingana na dini yako. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.